Bahati mbaya nimekaa na mama ambaye ana watoto wa kiume tu. Yaani ni mama ambaye malezi yake pia hayakuwa magumu sana kwa sababu ana watoto wa kiume. Unajua watoto wa kiume hawana nginja nginja nyingi. Achana na dunia ya sasa hivi inakotupeleka. Kwa sababu naongelea malezi yako wewe ni miaka ya nyuma kidogo, si ndio? Sio ya sasa hivi. Moja kati ya mtu ambaye anasemwa sana kwenye malezi ni Kajala na binti yake Paula.
Ndiyo.
The way anavyomlea, wengine wanasema huyu mtoto anamlea aje kuwa kama yeye, lakini kwa unavyoona since umewafunda watoto wa kike wengi wanakwambia matatizo yao, unavyoona malezi yake yana shida sehemu yoyote, lakini pia kama ana shida ni shida gani?
Ndiyo. Mimi nisemee kwa Kajala, nahisi analo tatizo. Pengine na yeye ametokea kwenye makuzi mabaya, pengine amepitia vitu vibaya. Kwa hiyo inampa kuwa mtoto wake amdekeze, asipitie kule alikopita yeye, lakini kumbe hajui kuwa anamharibu. Na tunaweza tukasema sisi kuwa anamharibu, lakini ye mwenyewe akaona ndio kwake raha, ndio kwake furaha. Mtu humuingilii mtu kulea mtoto wake, lakini kwa kuongezea ni kuwa hana malezi mema, hamtendei haki yule mtoto. Na baadaye yule mtoto atakuja kumwambia mama, hukunilea hivi, hukunilea hivi. Na
Ni kitu gani hasa anachomkosea binti yake?
anachokosea ni kuwa ile toka mwanzo udogoni angekuwa anamkemea, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usivae nguo hii, kuwa hivi, fanya hivi mwanangu. Asimuoneshe yeye kuwa mimi na bwana fulani. Unajua mtoto wa kike unapomuonesha mwanao mimi na bwana fulani, na yeye anataka kuiga kile, aone mama anaenda kupata utamu gani huko, anaenda kupata raha gani, mbona na mabwana, mbona mara huyu kaja baba huyu kaja baba yule, kuna kitu gani wanachokifanya, na yeye mtoto anafuata hivyo. Wazazi wetu zamani walitukuza katika yale makuzi kuwa hawakuoneshi kile wanachokifanya. Hata ya zamani wakikaa baba na mama walikuwa hawagusani mbele yenu, hujui, lakini unaona wameingia chumbani, unajua wanalala chumba kimoja, hujui kule ndani wanaenda kufanya nini. Tulikuwa tunalelewa kwa heshima kubwa sana. Sasa wazazi wa siku hizi ndo kama hao. Yeye atakuja bwana wake, atakumbatiana, atapakatana, atashikwa makalio, atashikwa machuchu, yani hivyo. Na yule mtoto vinaenda feelings zinakuja. Yani kitu unachomuonesha binti ni feelings za watoto wa kike ziko hai sana kuliko za watoto wa kiume. Kwa hiyo na yeye imempata ile, anaona mama yangu hicho kitu anachokwenda kukifanya kizuri. Sasa anajaribu kwa huyu, anajaribu kwa yule, mwisho wa siku mtoto anazeeka upesi upesi.
Wewe ni mtu wa pwani bana, una mambo yako ambayo unayazingatia, na watu wa pwani wanaaminika kwamba mwanaume achomoi kwao, yani mwanaume aruki. Am I right? Niko sawa kwenye so sawa.
Hapana. Hapana, hicho kitu haiko sahihi. Yani watu wa pwani wanapenda kujisifia kwa wao wanaume kwa kwetu hawachomoki, hawatoki. Hakuna hicho kitu. Hakuna jamani, kwa sababu ile hutembei nayo wewe, huna kufuli yake wala huna remote ya kusema wewe nitaizuia saa ngapi iende kwa huyu, saa ngapi siende kwa huyu.
So unasema wanawaroga kwa mambo.
Hakuna, hakuna. Yani wewe utamroga kitandani, akishashuka kwenye kitanda anakwenda kurogwa na mwenzio pia kwenye kitanda hivyo hivyo au kwenye kochi.
Nilikuwa nakuja kukuuliza, Zuchu ni Mzanzibari Zuchu. Kuna kipindi ambacho mtandaoni kulikuwa na maneno kwamba Diamond ana wanawake wengi na nini, na akawa anatukumbusha kwamba mimi ni Mzanzibari, kumbukeni. Na hata kwenye shows mbalimbali anasema wanajiuliza Simba kapendea nini, na mroga kwa mambo, na mroga na kifua na nini. Mange Kimambi huwa anamwambia Zuchu yeye ni king'ang'anizi kwa Diamond, kwamba Diamond anang'ang'aniwa na Zuchu, yeye amekazana Mzanzibari na nini, lakini sio kweli, ni yeye anang'ang'ania. Hii picha kwako unaionaje? Unaona ni kweli Mzanzibari wetu anatuwakilisha vizuri au unaungana na Mange kwamba Mzanzibari king'ang'anizi?
Kwa kung'ang'ania haiwezekani. Yule ni mwanamume ambaye msanii anaona watu wengi sana, ila karidhika kwa sasa hivi, karidhika na pale tu sasa hivi, lakini baadaye akiamua kuondoka ataondoka kama alivyosema mwenyewe, akiamua kuchomoka atachomoka. Lakini kwa kusema Uzanzibari ndio utamfanya Zuchu amzuie Diamond, no way, hakuna hilo jambo, hakuna. Mwanamme hazuiliki, na hata vitabu vyetu ndio maana vilisema wanaume bwana waliruhusiwa kuoa wake watatu watatu. Kwa hiyo kwa mfano akimuoa Zuchu ataenda hata wao si Waislamu, ataenda hata wa mwingine, hata wana mwingine.
Roho ya kuridhika, kama roho ya mwanamume imeridhika akae na wewe, basi atakaa na wewe maisha yako, na kama hakuridhika, basi hakai na wewe.
Okay.
Maneno mengine yanayosemwa ni maneno ya kawaida tu, ni vitu vya kawaida kusemwa mtu, jambo la kawaida sana, sio ajabu.
Okay.
Hata mimi mwenyewe nasemwa, kwa hiyo sio ajabu wala sio aibu.
Kwa hiyo Uzanzibari hauwezi kumzuia mtu kutoondoka.
Hakuna hicho kitu. Zanzibari ndio nini kwanza? Zanzibari si nchi tu.
Visiwa.
Kisiwa chetu cha Kizanzibari. Yaani sisi tunasema kama nchi fulani hivi, tunavyoita sisi wenyewe. Tunaiona kama Dubai fulani hivi.
Ah.
Kwetu Zanzibar raha bwana.
Eh.
Tena sana.
Kwa hiyo umemkataa Mzanzibari mwenzio kwamba hakuna kitu kinaweza kumzuia Diamond hata kama una Uzanzibari.
Sijamkataa, lakini hakuna Uzanzibari unaweza kumzuia mtu asifanye kitu chochote kwa mwanamume. Hakuna. Hao wanaume wenyewe wa Kizanzibari wana wanawake 100 kidogo.
Kwani umuoni kama Diamond ametulia tulia alivyo na Mzanzibari?
Ametulia kwa sababu ametaka atulie. Unajua nafsi yake sasa hivi imejua kuwa mimi sasa hivi nisifanye kitu fulani, nitulie. Pengine kachoka naye kashahangaika sana. We Diamond umemuona alikuwa na mwanamke mmoja, na pengine nguvu zishaanza kupungua sasa hivi. Kwa hiyo kaona bora mimi nipumzike na huyu tu mmoja. Kwa hiyo wengine wengine nipumzishe, kwa sababu hata mtoto wa kiume anavyohangaika hangaika sana na wanawake, mara huyu mara yule, anachoka upesi, anachoka haraka sana.
Mm.
Kwa hiyo kaona kabisa, hebu mimi sasa hivi nitulie na huyu mmoja, nione nilikuwa nakosea wapi, nilikuwa napatia wapi, bora nikae na huyu huyu kwanza.
Okay.
Na pengine roho imependa jamani hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Naweza kuwa kapenda kwa kweli kidhati, anaweza kupenda sasa.
Okay. Kwa wasiofahamu, mi najua wewe unawajua hawa wasanii kwa sababu Farid Kubanda ni shemeji yako bana. Alafu unafanana sana na Mama Cheusi, yani hemu waelekeze wasiojua uhusiano wako wewe na Fid Q.
Mimi Fid Q ni shemegi yangu kabisa, amemuoa mdogo wangu Mama Cheusi.
Hivi yule anaitwa Mama Cheusi ndo jina lake?
Jina lake Karima Marshed.
Ah.
Mimi naitwa Salma Marshed naye anaitwa Karima Marshed. Sisi tumezaliwa watoto wa kike watatu kwa mama yetu mmoja, lakini kwa baba mmoja naye pia ndugu yangu anaitwa Moza Marshed.
Mm.
Huyo ni mkubwa mkubwa kidogo serikalini naye.
Ah, okay. So ndugu zako wote hao kwamba watoto wa mama mmoja na baba mmoja.
Na ndugu zangu wa kike mimi watatu, mimi dada yao mkubwa wanne nakuwa.
Mm.
Kwa hiyo wale ndugu zangu kwanza ni wastaarabu sana, niseme ukweli, wapole, wataratibu. Kama huyu wa mwisho huyo Moza, mpole sana, yani mdogo wangu mpole, hata ukimchokonoa, hata umfanye nini, wallahi yeye haumizwi na kitu.
Mm. Mm.
Kama mmoja Sumaia kwetu kwa mama yangu ndo yeye wa mwisho, yeye anaishi Zambia, pia naye mpole. Karima sasa, Karima na mimi ndio baba mmoja mama mmoja.
Mama Cheusi huyo sasa.
Mama Cheusi ndo mke wa Fid Q. Yeye ana ukali wake fulani, ukimchokoza tu,
Mimi sinamuona kwenye video zake.
mbona umeukomba moto? Yaani ukimchokoza utaumia.
Mm.
Tena yeye hakutukani kwa Kiswahili, kwa Kizungu anakupa maneno kwa sababu yeye ameishi sana UK na amezaa kule, ana watoto wawili wa Kizungu.
No. Mm.
Yeye ana watoto wa kiume na mimi pia nimepata boys watu.